Mwaka 2023 umekuwa mwaka mzuri sana kwa Fountain Gate. Tumekuwa na mafanikio makubwa katika areas zetu zote. Kwenye schools tumekuwa na academic performance nzuri. Shule zetu ambazo zimefanya mtihani wa darasa la saba zimefanya vizuri sana. Shule ya Dar es Salaam na shule ya Dodoma, na ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo tumeweza kufikia lengo kwa asilimia kubwa. Lakini vile vile tumefanya vizuri sana kwenye sports. Mwaka huu ndo mwaka ambao kwa mara ya kwanza Tanzania imeweza kuleta kombe la Afrika, na kombe la Afrika limeletwa na Fountain Gate Secondary School. Wanafunzi ambao walishiriki mashindano ya shule kule South Africa wameweza kutuletea ushindi mkubwa na sifa kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ya taasisi yetu. Lakini mwaka huu tumeweza kuchukua timu iliyokuwa ikiitwa Singida Big Stars na sasa inaitwa Singida Fountain Gate. Ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Lakini timu zetu za vijana zimeendelea kufanya vizuri. Hivi karibuni timu yetu ya under 17 wamekuwa mabingwa wa Tanzania kwenye soka, kufanya kule Mwanza. Lakini kumekuwa na activities nyingi kwenye sports na ambazo zimefanya vizuri sana. Kwenye areas zingine, taasisi yetu ya Fountain Gate Foundation nayo imefanya mambo makubwa katika mwaka huu. Kama kawaida yao, kila mwaka wanakuwa na kitu kinaitwa Annual Charity Day ambayo imefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Lakini tumeona kwa mara ya kwanza mnufaika namba 1 wa Fountain Gate Foundation, binti Winifrida akimaliza masomo yake ya chuo kikuu chini ya udhamini wa Fountain Gate Foundation. Ni achievement kubwa ambayo tunaamini kwamba tumeweza kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo katika mwaka huu tumeliona hilo kama ni tukio kubwa, ikiwemo mengine kama ya Charles ameendelea kufanya vizuri akiwa shuleni, lakini pamoja na Christopher kijana mlemavu, lakini ameweza kuaminiwa na kuwa kiongozi mkubwa wa shule yetu pale Dodoma. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa. So generally ukiangalia kwenye media kumekuwa na achievement kubwa, mabadiliko makubwa ambayo yameonekana na katika maeneo mengine mengi. Kwa hiyo huu umekuwa mwaka mmoja mkubwa wa mafanikio makubwa katika Tanzania, katika kazi zetu. Sasa tunakwenda kuanza mwaka mwingine 2024 ambapo tuna uhakika tutakuwa na mafanikio makubwa sana mengine. Mkumbuke kwamba kwa mara ya kwanza sasa tumefika Lake Zone Mwanza, tumeanzisha branch yetu Mwanza na tunategemea kutoa huduma kubwa sana kule Mwanza. Kwa hiyo nataka niwaambie wateja wetu mjiandae kwa huduma nzuri katika mwaka unaokuja 2024. Nichukue vile vile hatua na nafasi hii kuwatakia Christmas njema na mwaka mpya njema wakati mnajiandaa kupata mafanikio makubwa ya Fountain Gate katika mwaka 2024. Asante sana.